Kwanza namjibu mwandishi kwa sababu kauliza swali kwamba nyinyi mko tayari, labda Baba Levo kasema atujazie madini na nini. Iko hivi, unajua mtu anaweza akaongea kitu kwa utashi wake, lakini si kweli kwamba Bongo Movie wakamfate Baba Levo wakapate madini, kwa sababu kwanza Baba Levo sio msanii, na akaona kiki hakuna pa kuipata, ni waongelee wasanii, kwa sababu wasanii ndio watu ambao wako out, wako juu zaidi yake. Nyumbu ni yeye ambaye anakurupuka anazungumzia kitu ambacho hakimuhusu yeye, ni chawa. Umeelewa? Yeye ni chawa, sisi masuperstar, anatafuta uchawa wake kuleta kwetu ili tumpokee. Hapana, akamwambia kae vizuri, akacheze anakochezaga huku anakosea.
Anasema chawa wake umempeleka Dubai sasa hivi. Nyie je, Bongo Movie mna nini?
Tuna mambo mengi ambayo yeye anamfanya kutuingilia sisi ili aende tena Muscat. Baada ya hiyo Dubai akaendelee kupewa kula. Kwa hiyo kwetu sisi atulie kwanza, akae mkao wa kula, aende akacheze anakochezaga. Hapa kwetu stop. Amealikwa kwenda kwenye nchi sijui gapi tatu kwenda kula bata, tuangalie chini ya carpet. Umeelewa? Kwa nini kaalikwa nchi hizo? Na
Ameambiwa achague.
sawa, na yeye amechagua hiyo nchi aliyoichagua. Kwa nini amechagua nchi hiyo?
Ushajiuliza kwa nini alitolewa?
Mheshimiwa Diwani
Kwa nini alitolewa kule?
ameamua kuchagua upande.
Kwa sababu ya uchawa umezidi, si ndio? Sasa uchawa wake yeye asione na wenzie wote wako hivyo. Hii dunia kuna kupanda na kushuka. Leo hii anajiona yeye kapanda, ila ipo siku tutakutana huko huko ambapo yeye anatutukana sisi. Wewe ushakuona wapi mwanaume anajitamba kwa mwanaume mwenzie?